Kujua ni vipi Moses Phiri ni bora kuliko washambuliaji wengine, basi hapa hapa ninakuletea habari yake. Na unachotakiwa ni kusubscribe tu channel hii ya Bongo Fresh TV. Moses Phiri ni raia wa Zambia na amezaliwa Lusaka pale nchini Zambia. Amezaliwa mwaka 1993 Januari 3 na mpaka sasa tunapoongea na umri wa miaka 29. Yes, mbali na kujua uwezo wa Moses Phiri, Moses Phiri pia amepita katika vilabu mbalimbali vya pale nchini Zambia. Amepita kwenye klabu moja ambayo inaitwa National Assembly 2010, hiyo ilikuwa mwaka 2010, klabu moja ambayo inaitwa National Assembly. Lakini 2011 mpaka 2015 akawa katika klabu moja ambayo inaitwa Zanaco. Nafikiri watu wanaifahamu sana. Kadumu hapo takribani ndani ya miaka 5 mfululizo. Na kutoka 2015 mpaka 2017, muda wa miaka 2, akaingia kwenye Academy de Vise. Hapo alikaa kwa miaka 2, lakini 2017 mpaka 18 ndani ya mwaka mmoja alikuwa ndani ya klabu inaitwa Sporting Covira. Na 2018 mpaka 2019 ndani ya mwaka mmoja alikuwa kwenye klabu ambayo inaitwa Buildcon. Lakini kutoka mwaka 2020 mpaka 22 akarejea Zanaco, klabu ambao alikaa kwa muda mwingi zaidi. Hapa akasajiliwa tena kwa miaka 2 na Simba ndipo walipoenda kumchukua hapo kutoka mwaka 2022 Moses Phiri. Kwa hiyo mpaka tunavyosema hivi sasa Moses Phiri ni mali ya Simba na anaitumikia Simba na yupo kwenye pre-season. Simba watarajie kufaidika na kipi hasa? Moses Phiri ni mchezaji hatari sana, anatumia kwanza miguu yote miwili, kwa maana ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, wa kushoto kama wa kulia na wa kulia kama wa kushoto, yote ikawa na nguvu ile ile. Lakini anapenda kucheza winga na ndio sehemu ambayo anawekwa sana, anacheza kama wing ya kushoto au wing ya kulia. Lakini kwamba kokote pale unapomweka anaweza akacheza fresh tu kwa sababu ya uwezo wake wa kutumia miguu yote miwili. Ni mchezaji mwenye chenga, mchezaji mwenye akili. Kama unavyojua wachezaji wengi wa Zambia wana kipaji kikubwa, naye ni mchezaji mmoja mwenye kipaji kikubwa. Yes, ana kipaji kikubwa sana cha mpira. Lakini mbali na hicho kwamba ni forward ambaye kwamba ana uwezo wa kucheza namba zingine za mbele kama mbali na kucheza namba 7 na 11, huyu ana uwezo wa kukaa namba 10 na akaitendea haki vizuri tu hiyo namba 10. Lakini pili, anaweza akaichezea namba 9 na akaitendea haki vizuri tu. Kwa hiyo unapozungumzia kwa habari ya forward, ni mshambuliaji hatari sana, kwa maana anaweza akacheza namba yoyote ambayo inahusiana na kufunga magoli na akaichezea vizuri sana. Huyo ndio Moses Phiri. Moses Phiri huyu msimu uliopita ali pale Zambia naye amehusika kwenye magoli mengi tu kwenye timu yake ya Zanaco na akishika nafasi ya kwanza, kwa maana amekuwa ni top scorer wa magoli, akimaliza na magoli 13 ambayo alifungana na mchezaji mwingine ambaye alikuwa anajulikana kwa Friday. Kwa hiyo wote walikuwa na takriban magoli 13 kwenye upande wa ligi tu, mbali na michezo mingine. Kwa hiyo Simba watafaidika vilivyo kwa ukubwa wake tu. Zaidi na zaidi, unachotakiwa tu ili kuendelea kuburudika na habari nyingi za michezo. Leo nimekuletea tu habari ya Moses Phiri, lakini wakati mwingine nitakuletea habari ya wachezaji wengine. Unachotakiwa ni kusubscribe tu. Simba wamelamba dume. Simba oye! Alafu.